Kuna nini magazetini?
Ni Agosti 19 mwaka 2021. Natumaini mzima buheri wa afya. Nikaribishi kwa moyo mkunjufu kwa siku ya leo. Kuna nini magazetini? Tuweze kutazamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, vichwa vya habari zilizopewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Kama ni mgeni hujasubscribe, unaweza kufanya hivyo na ukasubscribe na ukabonyeza alama kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Asman na hii ni Uweza TV. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, siri wajawazito kuzaa kwa kisu, madaktari wachambua madhara yake. Sababu hizi ndio zinatolewa na wajawazito hospitali. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Sababu tatu kuchelewa kwa chanjo ya ukimwi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Sabaya adai hakumbuki washtakiwa. Tutakusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Watu 10 wafa ajali ya lori JWTZ, dereva akamatwa. Habari hii yapatikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Mwananchi. ACT, katiba mpya ndiyo suluhisho pekee SUK. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Kanisa la Waruka polisi sakata la wafuasi Chadema. Habari kamili katika ukurasa nambari 2 ndani ya gazeti la Mwananchi. Tukipiga jicho katika gazeti la Majira, SADC yasisitiza msimamo vikwazo kwa Zimbabwe, wakuu wa nchi hizo wataka viondolewe bila masharti, wawapongeza wananchi wa Zimbabwe, wapongeza michango yao ya kifedha Msumbiji. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Waziri Mabula asisitiza uhamasishaji urasimishaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mbaroni kwa kujifanya maofisa wa TANESCO. Utakusoma habari hii kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Mapapa uzalishaji dawa za kulevya kufuchuliwa. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Uamuzi wa kupinga miamala Septemba 8. Unaweza ukajipatia gazeti la Majira na ukasoma habari hii kwa undani zaidi. Tukipiga jicho katika gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, Majaliwa tumieni ilani ya CCM kama mwongozo, awataka wakuu wa idara za halmashauri kutumia kuongoza katika kutekeleza majukumu yao. Kila mmoja atakiwa kufahamu ilani inasema nini kuhusu idara yake. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. DIT yajipanga kuanza kutoa shahada ya uzamivu ya teknolojia. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Bilioni 10 kupanua hospitali teule Kiungu. Habari hii vile vile patikana katika kurasa za ndani ya gazeti la Jamvi la Habari. Zamia upande wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari iliyopewa kipaumbele, Gwajima azidi kukaliwa kooni, waziri asema lazima ashughulikiwe, amuandikia barua IGP Sirro. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Wakuu SADC wakubaliana kuimarisha demokrasia. Tutakusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Maelfu wajitosa kupima DNA uhalali wa watoto. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Mwanafunzi abuni teknolojia ya kuua wadudu mashambani. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Lugha iliyosaidia kumaliza mauaji imani za kishirikina. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Kesi ya Sabaya, mahakama ya kataa waraka wa utumishi. Utakusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Nipashe. Zamia upande wa michezo kwa siku ya leo, gazeti la Mwanaspoti, Gomez na washa mitambo na 7, Simba yapata mechi tatu za nguvu, live kutoka Morocco. Baada ya Bangala watatu watua Yanga wapewa masharti kambini. Usajili wa mwisho Big Six moto ishia Muhilu Simba du. Unaweza ukajipatia magazeti haya na ukasoma habari kwa undani zaidi. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo, na hii ni Uweza TV. Kubwa zaidi, usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele mbele ili kuweza kupata habari zetu kwa wakati. Mimi naitwa Shango Osman, nikutakie asubuhi njema.